Anayetushauri wananchi wasionekane wawili.
Ninaomba leo kama kiongozi mkuu wa chama kupitia wananchi wa Mwanza niombe kwenu kibali cha kufanya yafuatayo. Tumelalamika kiasi cha kutosha, tumenyanyaswa kiasi cha kutosha, tumetishwa kiasi cha kutosha. Uoga wetu, ujinga wetu, umasikini wetu umekuwa mtaji wa sisi kunyanyaswa. Kweli? Ombi, ombi, ombi. Mwanza oye! Ombi kwa ndugu zangu wa Mwanza. Kamanda mmoja anasema MBOWE, sema omba tufanye kama Libya. Kweli hiyo? Labda niulize, ni wangapi wanasema tufanye kama Misri na Libya? Wanyoshe vidole juu. Hebu sijaona vidole. Hebu shusheni, shusheni, shusheni. Asante, asante. Mwanza hoye! Labda niwaombe wapiga picha wa television waje juu muone kauli ya umma. Wapiga picha wote wa magazeti, nikisema peoples, ngumi hewani, tunasema nini? Alafu nitawauliza swali. Kunja ngumi, kunja ngumi, wana Mwanza. Okay? Peoples! Ah, bado waoga nyie. People! Asante. Narudia kauli ya ombi, na wapiga picha wapige, wale wa polisi wapige, wakasema MBOWE mchonganishi, na kweli mimi mchonganishi. Mwanza oye! Ni wananchi wangapi ambao wanakubali kwamba tumekuwa masikini sana, tumenyanyaswa sana, tumetishwa sana, na sasa tunakubaliana tuunganishe nguvu ya umma staili ya Libya na Misri? Onyesha vidole juu, nyosha vidole juu. Asanteni sana. Sasa tulieni, asanteni sana. Swali la pili, Mwanza oye! Swali la pili, ni wananchi wangapi wanaosema utaratibu wa People's Power kama Misri na Libya haufai Tanzania? Onyesha kidole juu. Eh? Nirudie, nirudie. Ni Watanzania wangapi? Vijana, naomba utulivu hapo. Ni Watanzania wangapi wanaosema utaratibu wa People's Power kama walivyofanya ndugu zetu wa Libya na Misri na Tunisia, utaratibu huo haufai Tanzania? Wanyoshe kidole juu. Habari ndio hiyo, si ndio? Nawashukuru. Wangapi wanasema mambo kama Libya na Misri?